Ni kwamba shughuli za uchukuzi katika uwanja mdogo wa ndege wa Kakamega ulioko katika eneo bunge la Shinyalu zinatarajiwa kuwa kawaida mwezi Agosti mwaka huu wakati kazi ya kuukarabati na kuupanua itakapokamilika. Akizungumza baada ya kuzuru kiwanja hicho kukagua mradi huo wa kima cha shilingi milioni 150, meneja mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Alex Gitari alieleza kuridhishwa na kazi ya ukarabati inayoendelea. Mradi huo wa serikali kuu utaongeza barabara ya ndege kutoka kilomita 1.3 hadi kilomita 2.
The works here involve reconstructing the runway and also the aprons to bitumen standards. The contract period, implementation period is supposed to be 15 months. We've done about 8 months already, so we have 7 months to go. The plan is that by August this year, we should be pretty much done with this project.
We expect that the Beechcraft 1900, which carries 19 passengers, should be able to take off from this facility safely. The Embraer 110, the Dash 7, and the Dash 8 with reduced payload. So those are some of the aircraft that we expect that can operate from this facility.